Gamondi kuondoka ndani ya Yanga asubuhi ya leo. Yanga walitoa taarifa hiyo kwamba hawako tena na kocha huyo raia wa Argentina, na muda huu wa jioni kabisa Yanga wamemtambulisha Sead Ramovic raia wa Ujerumani. Mwalimu alitoka kufundisha TS Galaxy ya South Africa na sasa anatua Jangwani. Tayari kashatambulishwa, na pengine nataka kufahamu ni mwalimu mzuri kwa Young Africans kwa sasa ukizingatia michuano ya kimataifa ambayo iko mbele yao. Naitwa Irene Kilango, niko na Haji Makawila na hapa niko na CHISANO. Mambo mzima?
Poa kwa afya.
Tayari tumepata taarifa kwamba Yanga wameachana na Gamondi na sio story tena. Story ni Sead Ramovic ambaye amejiunga na Yanga. Ni wakati sahihi wa wao kumtumia mwalimu huyu na pengine anaweza kuweza kuhandle kile ambacho kiko mbele yake kwa sasa.
Nafikiri Sead Ramovic itategemea na watu watakaofanya nao kazi, kwa sababu yeye ukimtazama kwenye profile yake, kwa mujibu wa mtandao wa Transfermarkt, hana uzoefu sana na mpira wa Afrika ukilinganisha na ilivyokuwa kwa watu waliowahi kupita kabla yake, kwa mfano kina Gamondi ambao tayari wamefundisha na klabu zingine barani Afrika. Ukiangalia kwenye profile yake, sio kocha ambaye unaweza ukampa 100% anaujua mpira wa Afrika. Of course atakuwa amejitahidi kufanya study kujua mpira wa Afrika kwa sababu ndio eneo lake la kazi alikuwa anahudumu, kwa mfano alikuwa anafanya kazi Afrika Kusini, lakini so far ni kocha ambaye ana vitu vingi vya kujifunza kwa maana ya soka la Afrika, lakini pia kwenye ligi yenyewe ya hapa nyumbani, kwa sababu Young Africans mjadala wao huwezi kubadilika. Kushinda kombe la ligi, kutetea taji lao ni lazima, kutetea kombe la FA ni lazima. Champions League wanaweza wakawa na excuse naye kulingana na namna ambavyo performance yake itakuwa, lakini so far ni kocha ambaye hana historia nzuri sana na mpira wa Afrika.
Yanga sasa hivi wawekeze nguvu wapi? Kwa sababu tayari Ahmed Mwalini ameshafika pale na stori zinazosemekana huenda akawa msaidizi wa kocha huyu. Wawekeze nguvu wapi zaidi ili kuweza kuhakikisha kwamba kilichopo mbele yao hawakipotezi?
Kwanza ni kufacilitate hawa makocha wawe wanapata details za kutosha wanapocheza na timu nyingine, kwa sababu kwa mfano huyu kocha Sead Ramovic sio kocha ambaye tumesema ana historia ya kujua sana mpira wa Afrika. Maana yake ni kwamba anahitaji kupatiwa wasaidizi watakaomfeed taarifa nyingi kutoka sehemu mbalimbali za Afrika. Kwa mfano Yanga anatarajia kucheza na Al Hilal Omdurman.
Yeah.
Yanga wanaye mtu ambaye kazi yake ni kutoa details za timu pinzani, baada ya kuzifanyia study anatoa ripoti kwa walimu. Kwa hawa watu wanatakiwa kuhakikishiwa wanakuwa na mazingira mepesi ya kufanya naye kazi kocha, ili wamfeed information za kutosha, ili Sead Ramovic anapoenda kwenye uwanja wa mazoezi, anapoandaa game plan, ajue anaandaa game plan ya kuendana na watu wa aina gani, kwa sababu taarifa zikiwa sio sahihi watammislead huyu kocha ambaye hana uzoefu sana na mpira wa Afrika. Kwa hiyo watu watakaokuwa wanampa taarifa za kiufundi watakuwa wanampa taarifa sahihi, na good enough Yanga wanaye Mchini ambaye yeye anaujua mpira wa Afrika, na ukiangalia somehow ni mtu ambaye hata asipokuwepo kwenye timu bado kuna watu ambao mimi naamini ndio wana msaada mkubwa, hususan watu ambao kazi yao ni kusoma mechi za timu ambazo Yanga wanakutana nazo mbeleni. Huyu kocha akipewa facilitation nzuri ya kuzipata hizo data information, anaweza akafanya kazi vizuri. Ugeni uzoefu sana na mpira wa Afrika. Kwa hiyo watu watakaokuwa wanampa taarifa za kiufundi watakuwa wanampa taarifa sahihi, na good enough Yanga wanaye Mchini ambaye yeye anaujua mpira wa Afrika, na ukiangalia somehow ni mtu ambaye hata asipokuwepo kwenye timu bado kuna watu ambao mimi naamini ndio wana msaada mkubwa, hususan watu ambao kazi yao ni kusoma mechi za timu ambazo Yanga wanakutana nazo mbeleni. Huyu kocha akipewa facilitation nzuri ya kuzipata hizo data information, anaweza akafanya kazi vizuri. Ugeni wake hauwezi kumfanya akashindwa kuwa kocha mzuri, isipokuwa inategemea kwa hichi kipindi cha mwanzoni anavyoanza. Kama atakuwa na watu sahihi wanaompa taarifa za kiufundi, basi ana uwezo akafanya kazi kwa rahisi sana. Kwa mfano kama ligi ya ndani akiwa anafanya kazi na Abdelhamid Mwali, ana uwezo wa kufanya kazi vizuri, kwa sababu Mwali ni anayejua mpira soka la Tanzania. Ukimuuliza Mwali ni angalau ana ABC za mpira wa Afrika. Kwa hiyo kama atapata watu wa kumsaidia ambao watarahisishiwa kwenye kuzipata taarifa wasipate kwa urahisi. Kwa mfano hata watu wanaosafiri kwenda kuzitazama timu nyingine wakawa wanasafiri kwa wakati, kocha anapata taarifa kwa wakati, maana yake ripoti, kumbe kocha ana uwezo wa kuandaa mapema, akaandaa game plan vizuri, akaingia uwanja wa mazoezi, akatrain team na watu wakaenda kufanya vizuri, kwa sababu najua kuna vitu ambavyo ni basics ambavyo huyu kocha lazima atakuwa navyo, ambavyo hata wachezaji kwenye mpira wanavifahamu, isipokuwa tu kuna baadhi ya wachezaji lazima kocha kwa kipindi hichi anapata muda kidogo wa kuwasoma wachezaji. Kwa mfano Inawezekana leo hii kocha akaja, kuna baadhi ya wachezaji walikuwa wanaonekana ni favorite kwenye kikosi, wasio favorite kwake kwa aina ya uchezeshaji wake wa timu. Kwa hiyo ni kocha ambaye kiuhalisia anatakiwa kupewa muda, kwa sababu anaingia kwenye timu ambayo ina demand matokeo kila siku, sio timu ambayo inasubiri kwa muda wa kutosha. Kwa hiyo mimi imani yangu, akipewa watu sahihi ambao wanaweza kumfidi taarifa sahihi kwa wakati, ana uwezo wa kufanya kazi yake kwa urahisi.
Simba, Azam na timu nyingine ambazo zipo bado kwenye resi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu msimu huu, taa imewaka, pengine kwamba wanaweza kutumia hii nafasi kujiweka na wao katika nafasi nzuri, ama pengine wasipojiweka sawa inaweza ikawaadhibu pengine hata wao.
Nafikiri sana sana kwa Azam. Simba wao pia wanajua timu yao ni timu ambayo ina demand matokeo kila siku, na ndio maana kuna msimu ambao kocha alikuwa yuko Zoran hapa katikati ya msimu kama hivi akaondolewa, akaja Robertinho. Kwa hiyo ukiangalia uhalisia wa mambo, Simba na Yanga ni maisha yao ya kawaida, wameyazoea, yani kocha kukaa na kuondolewa jambo la kawaida. Nakumbuka mimi aliwahi kuwepo Zlatko Krmpotić mechi 5 point 15, lakini Yanga akaondoa imetosha, akaja Cedric Kaze. Ukiziangalia hizi Yanga na Simba ni maisha yao. Kwa timu kama Azam kwenye hicho alichokifanya Yanga kwao kuna la kujifunza. Wanaona ni namna gani wenzao ambavyo pressure ya matokeo huwa ina msukumo wa kubadilisha watu mbalimbali kwenye maeneo ya kiufundi wa timu. Kwa mfano, sina imani kama Yanga asingepoteza mechi mbili mfululizo, Gamondi angeondoka.
Yeah.
Kwa hiyo naamini mimi inawezekana msukumo wa matokeo, hiyo pressure ndio inawafanya Yanga wanasema mabadiliko, hata Simba. Kwa hiyo hata Azam wanaweza wakachukulia kama somo namna ya kuzihandle pressure na namna ambavyo wanaweza wakazitreat zisiwe na impact baadaye mbaya kwao.
Wewe sio mtabiri, lakini unauona umri mrefu wa Sead Ramovic ndani ya Tanzania?
Itategemeana na atakapomaliza mzunguko wa kwanza wa mechi za ligi zilizosalia na hata kwenye mechi za kimataifa.
Yes, huyu ni CHISANO, anaitwa Irene Kilango, alikuwa na Haji Makawila Nide naye alikuwepo hapa. Bye bye.